Yes, karibu na Six and Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye nahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Siku hii ya leo tupo na Muktari.
Naam, naam.
Uko vizuri?
Niko maridadi, nashukuru Mungu.
Mu Dubai.
Yes.
Nikajua mu Morocco.
Ah, haya bwana. Ndugu yangu unanichomekea eh? Eh?
Nakuchomekea wapi?
Ah, mimi nimebaki hapa hapa na support timu yangu.
Mbili?
Nadhani umeona huko kuna Simba, huko kuna Taifa Stars.
Ndio.
Sikupata bahati. Sikupata bahati na wala siwezi kulalia bahati ya mtu. So, nikihitajika nitaitwa.
Utaitwa.
So unaelewa eh? Tuendelee tu kupiga maneno maneno hapa mawili matatu na kuendelea kuisupport timu yetu.
Kuna baadhi ya mashabiki wanaonekana hawajachaguliwa kuwa sehemu ya safari, lakini hivi sasa ukiangalia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kila mmoja ana maoni yake. Wapo ambao wanaumia, wapo ambao wameanza kuiombea mabaya timu yetu ya taifa kutokana hawajakuwa sehemu ya safari. Wewe kwa mtazamo wako una kipi cha kuzungumza kutokana na safari hii ambayo baadhi ya watu walioenda kutuwakilisha? Wewe umeipokeaje? Ama maoni yako ni yapi?
Kwa upande wangu mimi kwanza nimeipokea vizuri kwa sababu hata walioenda pia nao ni Watanzania, hajaenda pale Mchina wala Mjapani. Alioenda pale ni Watanzania waliopata bahati. Ndio maana narudia tena pale pale. Ukihitajika utaitwa.
Utaitwa.
Kwa sababu sisi tuna majina, tunapata bahati ya kuzungumza hapa na pale, tunafahamika, lakini kwa sababu hajaitwa. Nilimsikia my brother Ally Kamwe alizungumza neno moja kwamba hata yeye hajaitwa, hata yeye hajaitwa.
Hata
Sasa sisi wengine ambao hatujapata bahati, muda wetu ukifika basi tutaitwa na tutafanya makubwa na makubwa na makubwa. Walioenda waipushi, na sisi huku tusikate tamaa, tuendelee kuipushi. Nimeona baadhi ya mashabiki ambao wengine wametoa comment mbaya sana, kitu ambacho kwa kweli hakijengi, ni kinaharibu.
Ndio.
Si unaelewa? Sababu leo hii wewe ni shabiki unasema ungepata nafasi, umekosa nafasi, unakuja unaizungumzia vibaya timu yako ya taifa.
Ndio. Ndio.
Nilimwona bwana watu kama watatu, wawili kama naweza nikawazungumzia. Kuna Mama Kikala, Tina. Mama Kikala ni Tina. Yule mama Tina roho yake anaitwa Tina.
Tina Yanga.
Tina ana vitu vya kujiamulia.
Anajamulia mambo.
Anajiamulia mambo yule anamtaka Mama Kikala kwa sababu ana roho mbaya. Naona kabisa amewasha moto, amewasha moto, kitu ambacho kitaalamu siwezi kujua ameumia kiasi gani.
Ndio.
Ila tunatakiwa tuseme na nafsi zetu. Si unaelewa? Kweli watu wameumia.
Ndio.
Sawa, lakini tunatakiwa tuseme na nafsi zetu. Sababu hii nafasi zinaendelea. Kesho na kesho kutwa ukapoa wewe, yule mwingine aloenda hajapewa ataongea.
Ndio. Ndio.
Sasa tutakuwa tunajenga tunabomoa. Serikali pia inaona haya mambo.
Ndio.
Unaelewa? Leo hii akiona yule kaongea, yule kaongea, tutashindwa kupewa fursa sasa.
Kweli.
Nyie bakini kwenye mambo yenu. Kwani leo hii tukizungumza kwa haraka haraka, sisi timu zetu tunasafirisha. Hizi timu zetu tunazoshabikia, tunazifuata Dodoma, tunazifuata wapi?
Hapana.
Tunasafirishwa.
Hapana.
Lakini sasa hii ni nafasi ikitokea, sawa, na bahati pia ikitokea basi
Utaitwa.
tusitengenezee kama ikawa sasa vita. Inauma, ibaki nisema tu inatuuma kiroho, lakini tusiache kusupport timu yetu, tusizungumzie vibaya. Mwingine akwambia mimi nitahamia Senegal. Nimemsikia Kobisi, nani yule wa Yanga, nani yule? Napenda kumuita Kobisi. Nani? Sekeli.
Sekeli,
Sekeli amejitoa kabisa kwa mimi sio Mtanzania, mimi Senegali, kitu ambacho hakijengi, tunaharibu.
Ndio.
Tunatakiwa tuisupport timu yetu kivyo vyote, in out. Walioenda ni watu, tuendelee kuwasupport, watarudi. So na sisi tutapata bahati, tutaenda tutafanya makubwa zaidi.
Timu yetu leo inacheza fainali dhidi ya Senegali. Namna ambavyo unavyokitazama kikosi cha Serengeti Boys, namna walivyoanzia mpaka hivi sasa walivyofika katika hatua ya fainali.
Yeah.
Katika mchezo huu wa leo unaionaje timu yetu?
Mimi naionea, naona mbali. Naona mbali, ndio maana hata leo unaniambia bwana tunakuhitaji, nimetengeneza skafu yangu kwa heshima hii.
Huku Tanzania mnyama Simba.
Huku Tanzania, huku mnyama. Si unaelewa? Leo hii lolote linaweza likatokea, lakini kwa uwezo wa vijana wale naona tutatoka na ushindi, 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 ushindi mnono na mzito. Na hapa tutapiga gwaride.
La ubingwa.
Tutapiga gwaride. Tutaanza na Taifa Stars, afu tutakuja la mnyama. Hapo nimekuchanganya kidogo.
Msimu huu kutakuwa kuna magoli mawili.
Of course yatakuwa matatu, sio mawili.
La kwanza AFCON
La kwanza la AFCON Ili tunalipiga gwaride hapa ikiongozwa pale na msemaji mwenyewe mwamba kabisa Haji Sande Manara.
Sande Manara.
Si unaelewa? Hiyo tutalipiga na tutasapoti na tutakuwepo. Akitaka tutembee Dar es Salaam nzima kwa miguu huku tumelibeba kombe, tutalibeba. Alafu sasa kuna ile gwaride la wanaume wa kazi. Kuna ile gwaride kubwa kuliko gwaride kabisa la NBC Premier League. Si unaelewa eh? Hilo sasa ndio itakuwa hatari.
Nakupata.
La Arsenal ile aliingia ndani.
Kwa mnyama msimu huu atachukua ubingwa.
Of course. Kwa hisia tutabeba ubingwa kivyo vyote vile.
Tulimsikia msemaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, yeye aliweza kusema na kuweza kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio.
Young Africans amesema wanaweza kushikilia bomba kweli kweli. Wewe imani yako ni ipi? Kuna ambayo zimebakia mechi 7 takriban 7 kwa upande wa mnyama kwenda kutamatisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kusema mnaenda kuchukua ubingwa na pilau litalika na paredi mtafanya.
Tu nikwambie kitu kimoja. Nikizungumza kitaalamu sawa, au nikizungumza kifootball, kwani wewe ulitegemea Yanga wataangusha na Dodoma?
Sikutegemea, ni mpira lakini.
Bas, lolote linaweza likatokea. Kweli wapinzani wetu sisi wakishikilia bomba wanashikilia kweli bomba. Watu wa fitna, watu wale wanajua kila kitu.
Ndio.
Sababu misimu minne hii tunaizungumzia, wao wamechukua ubingwa, kwa lazima uwaheshimu.
Ndio.
So unaelewa? Lakini kwa huu msimu huu mwana, kwa hivi Simba yangu hii aha.
Simba ya kocha Steven Barker.
Sisi tukichezeshwa hata kwenye jua, wale jua chie tunacheza, jua chie tunacheza.
Mechi na Mbeya City saa 8, kanuni zibadilisha mchezo saa 8.
Mbeya. Ndio.
Baada ya kupata ile taarifa ukatoa maoni yako.
Ya kabisa, nitoa maoni yangu, lakini watu walisema labda milio. Sisi hatutoi milio. Sisi tunasema tu kwamba tumeweza kuchezeshwa saa 8. Na umemsikia msemaji wetu akasema kule Mbeya hakuna shaka.
Ndio.
Hata tucheze sisi, yani wachezeshe kwenye mawe, sisi tutacheza.
Ndio.
Unaelewa? Lakini wasije wakaitoa watu fudenge hii ratiba wakakataa. Tukubaliane. Sisi hatuna nongwa mwana. Sisi tutaenda na tutacheza, kikubwa tuondoke na alama 3. Lakini watu fudenge wakipewa hii ratiba hatutaki mlio.
Ndio.
Kwa sababu washaanza kusema oh, sisi timu ndogo, sisi ni timu ndogo, lakini kikubwa tuondoke na alama 3. Hatutaki kuonesha ukubwa wetu sisi. Tutakutana CRB, nakutana naye yule, nitamuonesha kwa nini nilimfunga Muungano.
Ndio.
Nakutana naye tena CRB. Yaani kitu ambacho naomba, Mungu Baba, Mungu.
Ndio. Naomba ukutane.
Hapa naomba hapa. Mungu Baba, Mungu Baba. Huyu mtu amfunge Azam. Hiyo CRDB. Sikiza dua hiyo. Mimi nikutane naye. Maana mimi nakutana na watu wa Kitanga na maizaa nao.
Ndio.
Alafu mimi nikutane naye, nitamuonesha ukubwa wangu na udogo wangu.
Unaitaka Young Africans katika hatua ya fainali katika kombe la CRDB.
Yes, naitaka.
Yanga ya kina Allan Okello,
Naitaka Simba ya Clatous Chota Chama.
Simba ya Mayele.
Simba, of course, kuna kitu kinaweza kikatokea, vitu vya ajabu, vitu vya ajabu.
Tetesi zimekuwa ni nyingi
Ma MVP ni wengi, ma MVP ni wengi, utasikia wengi, utasikia wengi. Unaweza kushangaa hata Messi yuko zake pale Simba.
Tunaenda kutamatisha Ligi Kuu Tanzania Bara. Tetesi tayari zimeshaanza kuzungumzwa hivi sasa. Kuna baadhi ya mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, tunasema mashabiki wenye mvuto kama wakina Dr.
Yeah.
Mo. Hivi sasa inasemekana Fiston Kalala Mayele anahusishwa na Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Hii unaiona inaweza katokea?
Lolote linaweza likatokea. Lolote. Lolote. Siwezi kupingana na bosi akiamua. Si unaelewa eh? Bosi nakwambiaje?
Fiston
Mo hawezi kushindwa kitu.
Fiston Kalala Mayele.
Mayele, Mo hawezi kushindwa kitu. Kila kiongozi alikopo Simba anataka kuacha legacy. Si unaelewa? Leo hii unaweza ukamzungumzia Hans Poppe. Yupo, lakini kuna kile kitu bwana Hans Poppe alikuwa kiongozi hivi na hivi na hivi. Kinaweza kikatokea. Hapo nimekupa tu story ndogo ambayo hata Mo akikasirika tu.
Ndio.
Kwani Mayele nani? Kinachohitajika pale ni hela. Hata ikiwa mpunga wake atakuja kucheza Simba.
Kuna baadhi ya watu hawaamini kwamba hili linaweza likatokea kutokana na ubora wa Fiston Kalala Mayele kwa hivi sasa ameonekana kuwa na kiwango bora, na inasemekana Al Ahly wanahitaji huduma yake, na inasemekana yeye mwenyewe anahitaji kwenda kuchezea katika ligi ya Saudi Arabia.
Lolote.
Naweza nikasema kitu kimoja mwana. Si unaelewa, tukitoa ushabiki, tukitoa maneno maneno mengi, tukiongea kimpira sasa, sawa.
Ndio. Tukiongea kimpira.
Yule Mayele anachohitaji nini? Si hela.
Fedha.
Basi. Kama kweli Mo kaona uongozi wa Simba Sports Club umeona, basi naweza likatokea. Lakini kama mwenyewe ashasema kwamba anataka kwenda kucheza ligi za Waarabu, sawa. Lakini kama swala la hela na uongozi kweli inahitaji pale huduma ya yule mtu, naweza likatokea lolote lile.
Simba mweusi bye bye ndani ya Simbazi.
Yule siwezi kumzungumzia kwa sababu bado story yake haijawa official sana. So unaelewa? Lakini tuendelee kusubiri kuona kwa sababu last time imetoka official announcement kwamba amepewa adhabu na anatakiwa kwenda adhabu yake akaitumikia acheze timu ya vijana.
Ndio. Ndio.
Sijaona, lakini nimesikia maneno fudenge fudenge. Siwezi kuwa front kama mimi ndo msemaji wa Simba. Tusubiri, naweza lolote linaweza likatokea, kwa sababu leo hii Simba tunateseka sisi pale mbele, nadhani unaona, na ndio maana watu wengi wanahusishwa pale mbele pale kuongeza nguvu.
Ndio.
So unaelewa? Kwa hiyo tuendelee kusubiri, muda na wakati utazungumza bwana.